Ni Kisasi Day, klabu ya Young African inashuka dimbani hapa KMC Complex Mwenge dhidi ya Mbeya City. Tupo live kabisa hapa KMC Mwenge Complex kukuletea matukio ambayo yanaendelea kwenye mechi hii ya NBC Premier League. Mechi hii ni Kisasi Day kwa Young African, na hii yote ni baada ya mzunguko wa kwanza ambao uliisha pale Mbeya, ambapo Young African walisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kuifuata Mbeya City katika jiji la Mbeya, ambapo Mbeya City ndipo makazi yake na ndipo uwanja wao wa nyumbani, dimba, mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la Sokoine pale Mbeya. Mzunguko huo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Miamba hii ilimaliza mchezo huo kwa sare ya bila kufungana, lakini sare hiyo ilikuwa ni matokeo mabaya sana kwa Young African, na Young African sasa wapo kwao, wapo Dar es Salaam pale KMC Complex pale Mwenge, ambapo Young African ndio wanatumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani. Sasa hii mechi wameita ni Kisasi Day kwa ajili ya kulipa kisasi kwa Mbeya City. Yote yote na hayapi yatajiri, tunasubiri dakika 90 za mwamuzi. Naam, sasa hapa tupo kwa ajili ya kukuhabarisha na kukuletea matukio live kabisa yanayotokea hapa kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge. Hivyo basi nikukumbushe tu, wewe kama shabiki wa Young African, wewe kama shabiki wa mchezo, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hapa ndipo nyumbani ambapo tunaleta matukio ya kimichezo. Wewe kama mpenda michezo, wewe kama mwa burudani, hakikisha umesubscribe. Kufanya hivyo basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kutazama mchezo wa NBC Premier League, na ukianza kuangalia Young African ndio mpaka sasa wanaongoza ligi ya NBC, ligi kuu ya Tanzania, wapo juu kileleni wakiwa wamemzidi mpinzani wao ambao ni mtani wake Simba Sport Club alama 4, na tumeona Simba Sport Club wametoka kushinda mchezo uliopita. Hivyo basi kivyovyote vile Young African anahitaji ushindi ili kuendelea kujihakikishia kukaa pale kileleni, kukaa pale juu kwenye msimamo wa NBC Premier League. Sasa hapa tunaenda kuangalia nini kimejiri, na kocha wa Young African tayari ameachia lineup official, kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo huu wa Young African dhidi ya Mbeya City. Na ukianza kuangalia mchezo ni mgumu, ni tafu, kwani mzunguko uliopita ulimalizika mchezo huu kwa sare ya bila kufungana. Sasa je, Young African wapo nyumbani, nini kitatokea? Tunasubiri dakika 90 tujue nini kitatokea, lakini hapa tupo kwa ajili ya kukuletea matukio na hali ni shwari kabisa hapa kwenye jiji la Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge. Sasa nini kitajiri? Yote matukio tunakuletea hapa Tubone Media. Ili usipitwe na matukio haya, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone na hii ndiyo kitu ambayo tunaleta hapa kila siku. Kwa kusubscribe basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Nikutakie heri ya Young African, lakini pia usisahau kwamba kumekuwa na comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa Young African, wengine wakikomenti, wengine wakilike na wengine wakiitakia timu yao ushindi. Sasa wewe unaituangalia bado hujatuambia wewe unaitakia Young African ushindi ukiwa wapi? Tuachie comment hapo hapo chini. Na wewe je, unahisi mchezo utamalizika kwa matokeo ya ngapi ngapi? Tuachie comment hapo chini, nitasoma kila comment na usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.